Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu. Maandiko matakatifu ya Mungu yamegawanywa katika nyakati saba, na katika kila wakati Mungu alimjaribu mtu aone kama atakuwa mtiifu na asiyetenda dhambi na kutenda mema. Nyakati tano zimekwisha na sasa tuko katika wakati wa sita. Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa ijulikani. Pili, wakati wa dhamira. Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani. Nne, wakati wa ahadi. Tano, wakati wa torati. Sita, wakati wa neema. Saba, wakati wa utawala wa Kristo miaka 1000 duniani. Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa ijulikani. A, hali ya mtu alikuwa mfano wa Mungu. B, amri juu ya mtu alikuwa asile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Cha, kosa la mtu alikula matunda ya mti huo. Da, hukumu ya mtu alifukuzwa kutoka katika bustani. E, matokeo, laana na kifo zilikuwa kwa ajili ya kosa hilo. Fungu za kukariri: Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Pili, wakati wa dhamira. Wakati huo ni kutoka kuanguka kwa mwanadamu mpaka dunia ilipoharibiwa kwa maji. Kwa ajili ya kuanguka kwao, Adamu na Hawa walijua mema na mabaya, na kutoka hapo wote walijua dhambi. A, hali ya mtu kujua mema na mabaya. B, amri juu ya mtu alikuwa mwovu na mwenye kiburi, mafikira ya roho yake yalikuwa maovu kila wakati. Cha, hukumu ya mtu, dunia na vitu vyote viliharibiwa. Fungu za kukariri: Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 12. Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani. Mungu aliwapa watu wanane kutoka gharika, na hao aliwapa uwezo wa kutawala nchi takatifu. Wakati huo ni kutoka dunia ilipoharibiwa na maji hadi wakati wa kuchafuliwa kwa lugha. A, hali ya mtu alikuwa mtu mtakatifu. B, amri juu ya mtu alitawala juu ya dunia. Cha, kosa la mtu kukosa kumtii Mungu. Da, hukumu ya mtu walichafulia lugha yao. Fungu za kukariri: Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wakati wa ahadi. Katika hao waliotawanywa, Mungu alimwita mtu mmoja Ibrahimu na akafanya agano naye, na ahadi ya ahadi alizopewa zilikuwa za neema kabisa, na ahadi zingine kwa wana wa Israeli, ikiwa watakuwa waaminifu na watiifu kwa Mungu, atakuwa Mungu